Alisema iishe kulingana na condition yenye alipeana. Hiyo kitu haijaisha mpaka juzi. Mpaka juzi tumesikia kuna mtu amekuwa abducted huo hapa Kiambu na hadi wa leo hajapatikana. Wewe kama ufuatilii news, enda nunua TV. Mimi si kuja kufuta.
Bunge power. Anasema ukweli.
Hiyo ni moja. Number two, mambo ya kumanage wastage ya resources, government resources. Hiyo kitu imepotea ama haijapotea? Si hiyo pesa ndio inazunguka hapa kulipa magunzi kuja kuharibu mikutano ya watu hapa? Hiyo ni wastage ama si wastage? Hata kuna magunzi wengine hapa.
Pesa inakuja ground.
Inakuja ground. Hujaona mikutano ya watu ikiharibiwa? Watu wanatumwa wanaenda kuharibu mikutano ya watu. Mtu anataka yeye azunguke akidanganya wananchi, lakini watu wengine wasifanye mikutano. Wewe wacha kunifanyia mikono hivyo. Najua unataka kuingia hapo, hauna agenda. Wacha tuendelee. Hauna agenda, hata tukupea nafasi kuja hapa ni kutetea William Ruto, nakujua. Kwa hivyo tuendelee. Bunge power. Nitasema harambee baadaye. Kuna wakati utakuja kusema. Tuendelee. Kwa hivyo hizi 10 point agenda ile ni karatasi, na wale watu ambao hizi ile characters ambao zimeenda kukaa na William Ruto kule saa kuanza kufuatilia, ile ni sarakasi, kwa sababu watu wenye kule wengi ni wale watu wanatoka ile kikundi ya kusema linda tumbo, si linda mwananchi, linda nini tumbo. Wanaenda kule kusifu William Ruto, kumupaka mafuta, wazao wanajua juma yao kimotoni. Kuna viongozi wengi kule, mimi nawajua, bila mkono wa Mheshimiwa Raila Odinga hawezi chaguliwa tena. Ndio wanajipendekeza kwa William Ruto in case aibe kura, kwa sababu hawezi shinda. In case aibe kura aende kuwakumbuka, lakini tutawasurprise, tutawazamisha wote. Kwa hivyo ile kikundi yote ambayo iko kule, kuna mtu ambaye anaaminika aliweka signature kwa zile 10 point agenda ambaye alikuwa absent, kama yeye ndiye alisaini ile document na hajakuwa kule, mnataka tuamini aje? Ambaye ni Edwin Sifuna au kuwa kwa ile kikundi, mnataka tuamini aje kama ni mambo ya William Ruto alikuwa ameweka kule? Kwa hivyo nataka niwaambie hizi ni sarakazi. Hii mambo ya kusema 10 point agenda, hakuna kitu inafanyika kule. Ile ni wastage of time. Na Mheshimiwa William Ruto anataka kugawanya nchi, alete uadui kati ya kabila hii na kabila hii ingine, na hawezi ongoza Kenya hii akitumia kabila mbili, hata apende asipende. Tunasukuma yeye nyumbani, apende asipende. Raundi hii, wacha niseme, wacha nimalizie. Nasikia kuna watu wameumwa hapa wanasema saa, na sijui nini walikuja kusema. Raundi hii nataka niwahakikishie hivi, mtu asikuje kuwatisha hapa kwamba kuna kura itaibiwa. Sisi si wale wenye alikuwa anaibia hapo nyuma. Mkiniona hapa siku zote mimi ni kupinga William Ruto. Ukiona hata sura yangu ni kukataa William Ruto. Siwezi kubali mambo yake, na mahali natembea ni kuzamisha yeye kila siku. Na ikiwa we unapinga William Ruto, we ni rafiki yangu. Kwa hivyo mpende msipende, harambee! Harambee! Ruto aende na vibaraka wake ama asiende? Na maguni si wasiende ama wasiende? Tumeweka hapa sasa.